Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Godbless EJ Lema ameandika ujumbe katika mtandao wa Twitter akiomba kwamba bei ya mafuta ishuke hapa nchini Tanzania, hasa upande wa diesel. Godbless EJ Lema anasema kupanda kwa gharama za mafuta nchini kumeendelea kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi wengi. Angalau basi punguzeni tozo na kodi kwenye mafuta ya diesel, kwani diesel inapopanda bei, gharama za usafiri wa umma, usafiri wa bidhaa na huduma mbalimbali hupanda bei pia. Hii ni kwa sababu diesel ndiyo mafuta ambayo yanatumika zaidi katika sekta ya logistic, mabasi, malori na shughuli za uzalishaji. Mojawapo ya njia nzuri ni kupunguza na kuondoa baadhi ya kodi na tozo kwenye mafuta ya diesel ili kushusha gharama za usafirishaji na bidhaa muhimu sokoni. Hatua hiyo itasaidia kudhibiti mfumuko wa bei na kuimarisha shughuli za biashara na uchumi kwa ujumla. Uchumi imara huanza na maisha ya nafuu kwa wananchi wake. Mwisho kunukuu maneno hayo kutoka kwa Godbless EJ Lema, ambapo anaomba serikali kwamba ipunguze mfumuko wa bei ya mafuta hasa kwa upande wa diesel. Anaamini kwamba diesel ndio inatumika na mabasi, inayotumika pia na magari makubwa, na magari makubwa ndiyo ambayo yanasafirisha mizigo mbalimbali, na kutokana na hivyo yakishusha diesel, basi huenda bidhaa nazo zinaweza zikashuka pia na gharama za maisha zikashuka kwa wananchi. Una maoni gani kama mwana KOTV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa KOTV. Katika eneo la maoni, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, kama ilivyo ada yetu kupitia maoni mawili matatu. Wa kwanza anaitwa Black Mamba anasema sidhani kama kuna mji una gharama kubwa ya nauli kwa sasa kuliko Mwanza. Huyu ni Black Mamba anasema hivyo. Lakini kazi ngumu anasema sera ya mafuta huwa ni balance kati ya nafuu ya maisha na uwezo wa serikali kutoa huduma. Kupunguza kodi diesel pekee bila mpango mpana kunaweza kusaidia muda mfupi, lakini ni si suluhisho la kudumu la mfumuko wa bei. Lakini Bara anasema bado wanashupaza shingo. Lakini Shivo TZ anasema sema nini, kichapo ndicho tunachokula. Lakini Babu Lola anasema watakusikiliza je? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Godbless EJ Lema. Jina langu ndio KTV, tunaona katika masuala ya kisiasa. Bye.